Mwanadamu yeyote aliye juu ya ulimwengu huu, mwili alionao sio mali yake, ni mali ya Mungu. Awe ni Mchina, awe ni Mzungu, awe ni Mwafrika, awe ni Mwarabu, mwili alionao sio mali yake, ni mali ya Mungu. Sema amen. Sema tena amina. Sasa kama mwili wa mwanadamu ni mali ya Mungu, Mungu atauhitaji huo mwili. Mungu atahitaji mali yake. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Huu ni uumbaji wa Mungu juu ya mwanadamu. Baada ya kuumba ulimwengu wote, akaanza kumuumba mwanadamu na kumtengeneza. Maandiko yanasema alimuumba mwanadamu katika hali ya ukamilifu, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo. Na ninapoongelea habari za mwili wa mwanadamu ni mali ya Mungu, naongelea kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo. Chochote ulichonacho kwenye mwili wako, hiyo ni mali ya Mungu. Na kama ni mali ya Mungu, Mungu ataidai mali yake. Kwa hiyo wewe upo ndani ya mali ya Mungu. Mwili huu ambao unautumia, ambao unauishi, ni wa mwenyewe Mungu aliyeufinyanga. Wewe uliyezaliwa, baba yako hata mama yako hajawahi kuufinyanga mwili huo, ila Mungu ndiye aliyeufinyanga. Hata leo kamwinua baba ukamuuliza, uliwezaje kufinyanga hizi nywele? Atakwambia sijui. Uliwezaje kuifanya hii mikono? Atasema mimi sijui chochote. Ila Mungu anajua namna alivyokufinyanga wewe. Baada ya kuumba vitu vyote akakuweka na wewe mwanadamu. Leo nataka unielewe na unisikize vizuri, na ujue kwamba kumbe hivi nilivyo mimi ni mali ya mwenyewe. Kwa hiyo sina uhuru wa kufanya nayotaka bila ruksa ya mwenye mali. Sema amen. Wewe umewekwa kama unavyoiheshimu ofisi ambayo ndani yake umeajiriwa, ndivyo inavyotakiwa uheshimu mwili ambao Mungu amekupatia. Kwa sababu gani? Huo mwili utautolea hesabu. Na ndio maana Adamu baada ya kuumbwa, Mungu anaanza kumpa masharti kupitia mwili alionao. Anakuambia vyakula vyote waweza kula, weka ndani ya mali yangu, ndani ya mwili wangu, lakini mti huu wenye matunda ambao na ujuzi wa mema na mabaya usiudumbukize ndani ya mwili huo, maana siku utakapodumbukiza mambo ya ajabu, mimi nitakuharibu, utakufa hakika. Kwa nini Mungu alikuwa anampa masharti Adamu ya kula? Kwa sababu ule mwili haukuwa wa Adamu, ulikuwa ni wa Mungu. Ndio maana anamwekea mipaka kwamba huu mwili ni mali yangu mimi, mimi nimekuweka usimamie, lakini hakikisha mwili huu usije ukaweka vitu vingine ambavyo mimi sivihitaji. Utunze huo mwili, ni mali yangu mimi. Siku utakapojichanganya ukaweka tunda ambalo mimi nimelikataza, ukaweka ndani ya mwili wako, nitakulaani na nitakufukuza. Adamu alipojichanganya ndani ya mwili wake ambao Mungu amempa ausimamie, kudumbukiza tunda au tabia ambayo Mungu hakupenda, Mungu akamfukuza kwenye bustani ya Edeni. Kumbuka mwili ni wa Adamu, lakini anayeumia ni Mungu. Mwili ni wa kwako, lakini ukifanya mabaya ndani ya mwili huo, hata kama umesikia starehe, anayeumia ni Mungu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo mwili wako wewe mwanadamu ambaye unanisikiliza, Sio mali yako. Hata kama ukatembea kwa majivuno na kwa kujidai kwa kila namna, huo mwili sio wa kwako. Siku ya mwisho Mungu atahitaji utoe hesabu. Haleluya! Kama kuna watu wanaokuona umechanganyikiwa unayesali, leo tutaweka hadharani haya mambo bayana. Hawa wanaotumia mwili wao kwenda ibadani na hao ambao wanatumia mwili wao kwenda kwenye baa, leo tunaweka bayana kuonyesha ni yupi yuko sahihi na yupi yuko chini ya laana, ni yupi ambaye anatumia mali ya Mungu kwa uhalali na ni yupi ambaye anatumia mali ya Mungu kwa uharamu kupitia mwili. Sema tena amen. Kitabu cha Zaburi sura ya 24 na ule mstari wa kwanza. Fungua kitabu cha Zaburi. Naongea na Watanzania leo ambao mna mwili, na kama unataka ujumbe usikuhusu leo, vua mwili wako. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Mungu anasema nchi, maana yake dunia. Tanzania hii ambayo tunaiona ni mali ya Mungu, lakini hata Watanzania walio ndani ya Tanzania na wao pia ni mali ya Mungu. Na kama ni mali ya Mungu, Mungu anahitaji mali yake itunzwe. Kama mwili wako ni mali ya Mungu, Mungu anahitaji mwili huo uutunze. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ni kama dereva aliyepewa gari la bosi aliendeshe, amepewa masharti. Hilo gari haruhusiwi kufanya kitu chochote, bali ni kudumu kwenye yale masharti aliyopewa. Haruhusiwi kung'oa tairi akauza, haruhusiwi kubadilisha rangi bila idhini ya mwenye gari. Mungu anasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 anasema, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mungu anaongea habari za mwili, kwamba huo mwili ambao unajivunia barabarani, huo mwili ambao unaurembesha, Bwana anasema hamjui ya kwamba huo mwili ni hekalu langu mimi, sio mali yenu wenyewe, bali ni mali yangu mimi, asema Bwana. Mwanadamu yeyote, awe ni mbunge, awe ni rais, awe mwenye cheo chochote, mwili alionao sio wa kwake, ni wa Mungu. Na kama ni mwili wa Mungu, Mungu atahitaji utolee hesabu kupitia huo mwili. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, Mungu ameweka masharti kupitia miili yao, namna ya kuitumia miili yao. Unaweza kumwambia mtu kwamba huu ni mwili wangu, niache nitumie, hiyo inawezekana, lakini sio Mungu. Bwana anasema mwili huo sio wa kwako, ni wa yeye aliyeufinyanga, ambao hata baba yako hajui, ambao hata mama yako hajui, hata shangazi yako hajui, lakini yuko yeye mwenye mali. Na ndio maana kuna wakati unapokuwa unautumia mwili wako vibaya, baba anaweza asichukie, lakini mwenye mwili anakasirika. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10, maandiko yanasema, kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa tuko hapa, twajitahidi kumpendeza yeye, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kwa kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Mungu anasema wanadamu wote siku ya mwisho watakusanyika na kukaa foleni kwenye kiti cha hukumu. Kila mmoja ataanza kuhukumiwa sawasawa na matendo ya mwili wake. Kwa nini ahukumiwe sawasawa na matendo ya mwili wake? Kwa sababu huo mwili ilikuwa ni mali ya Mungu. Mungu atakuketisha na kuuliza, mwili huo ni Ufanyia nini? Maana anasema sio mali zetu, ni mali za mwenyewe. Na ndio maana ukifa leo, sio wachungaji hatuwezi kupeleka mwili sehemu yote, tunaenda kufukia tu, hatujui tupeleke wapi. Dawa tunaona mtu ni kumfukia, kwa sababu sio mali yetu. Ingekuwa mali yetu tungebeba huo mwili, kama ni ndugu yako, ni baba, ni mama, unauweka chumbani au unauweka kwenye sanduku iwe kumbukumbu, lakini tunabeba kwa sababu sio wa kwetu, tunampelekea mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwili ulionao sio mali yako, ni mali ya Mungu. Na Mungu anasema kila mmoja atakuja kutolea hesabu ya mwili wake aliyofanya hapa duniani. Kama ni mema au ni mabaya, utatolea hesabu siku ya mwisho.